E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Simba alikubali kupasuka katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika mkondo wa kwanza hatua ya robo fainali baada ya kupigwa bao 1-0 na Al Ahly katika uwanja wa nyumbani mbele ya mashabiki wao, mashabiki zaidi ya 50,000 waliokuja kutazama mchezo huo, lakini wakaondoka kwa kusonya na kwa huzuni mkubwa baada ya kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Simba ana mlima kule Cairo International Stadium katika mchezo wa marudiano utakaopigwa Aprili 5 mwaka huu, ni katika dimba la Cairo International Stadium ambapo Simba anaenda kukamilisha ratiba hii, kwa maana anahitaji afunge mabao 2-0 ili aweze kumtoa Ahly na hatimaye kutinga hatua ya nusu fainali. Je, ataweza? Katika mchezo huo beki wa klabu ya Al Ahly Ali Maaloul amesema msimu huu ndio mwisho kuitumikia klabu hiyo, huku akiweka wazi kupata matokeo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni kwa sababu ya kuja kucheza mechi nyingi Tanzania. Lakini pia beki huyo alipoulizwa kiwango cha Kibu Dennis, beki huyo alisema Kibu Dennis bado ana safari ndefu ya kujifunza, ila ni mchezaji mzuri, bado mdogo kwenye soka. Wengi wamekuwa wakisema Kibu Dennis ni mchezaji hatari, wengi wakisema Kibu Dennis anajua, lakini beki huyo ameweka wazi kwamba Kibu Dennis bado ni mtu mdogo sana, hivyo ana safari nyingi sana, ana safari ndefu ya kujifunza katika kucheza mpira. Ni maneno ya beki wa Al Ahly baada ya kutamatika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, huku Simba akipoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Kumbukwe meneja wa habari wa Simba Ahmed Ally aliwahi kusema kwamba Al Ahly atafungwa mabao matatu. Bao la kwanza watashangilia, la pili watashangilia, lakini pia bao la tatu watashangilia kwa kuiona nusu fainali. Lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo baada ya kupokea kichapo cha bao 1-0 katika uwanja wa nyumbani mbele ya mashabiki wao. Je, watatoboa uwanja wa ugenini? Tusubiri tuone dakika nyingine 90 kule Cairo International Stadium, Simba anaenda kutoboa au itakuwaje? Tuandikie maoni yako juu ya kiwango cha Simba alichokionyesha kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Je, umeridhika nacho au nini hasa waongeze katika kikosi chao kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri wanapokuwa wakicheza michezo mikubwa barani Afrika? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.